Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amin ya rabbal alamin. Maandalizi mazuri mpaka nafikiri ni bwana harusi mimi leo. Tushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa leo ni tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka wa 1443 Hijria, tarehe yetu ya Kiislamu, sawa na tarehe 3 April 2022. Awalan, kabla hatujaingia katika darsa yetu ya leo Ramadhani ya kwanza, popote ulipo, ulipokaa, utie nia ya i'tikaf. Nawaitu sunnat al-i'tikaf fi hadha al-masjid lillahi ta'ala. Na pia ukitia kwa lugha nyingine yote, lugha ya kikwenu, Kiswahili, lugha yote wewe, Mwenyezi Mungu achagui lugha. Tutie nia ya i'tikaf. Muda uko hapa mpaka utakapotoka, utakuwa ni mwenye kuandikiwa ujra, utakuwa ni mwenye kujaza akaunti yako kwa thawabu. Ndugu zangu Waislamu, mgeni ambaye kwamba tumekuwa tukimsubiri kwa muda mrefu, Ramadhan tayari ndio huyu ambayo kwamba tuko naye, na nina hakika kila mmoja katika sisi amejiandaa kumpokea mgeni kama huyu. Na mapokezi ya mgeni kama huyu ni tukithirishe na kufanya wingi kuleta ibadatun mutanawia wa mutalawina, ibadat tofauti tofauti. Nafasi kama hii kiuhakika sisi ni wanafunzi, na aula sehemu kama hii ilikuwa ni mwalimu wetu Ustadh Salim Bwana Wazir, ambaye kwamba yeye ndio deputy principal, yeye ndio naimul mudir katika Markazul Ikhlas ambayo kwamba iko Gongoni, Malindi, Kilifi County. Nafasi kama hii kiuhakika ni wajibu, lakini siku zote mtoto anapoanza kutembea baada ya kutambaa, akianza kutembea lazima anguke, lakini ni furaha kwa nani? Ni furaha kwa mzazi. Pengine ile akipiga step ya kwanza, akipiga step ya pili, aanguke chini na apasuke haswa, pengine ajigonge lips hizi atoke damu, lakini ni furaha kwa mzazi. Ajua mtoto leo ampiga hatua mbili, step mbili, kesho atazidisha. Kwa hivyo nina hakika sisi tutapiga hatua polepole, na mzazi wetu ni Ustadh Salim ambayo kwamba yuko hapa, na bila shaka iwaona matunda ambayo kwamba waliwapanda wao. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, katika majumaa mengi ya nyuma yaliyopita tumeelezwa mengi kuhusu mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Ni mwezi ambao kwamba ni bora, ni mwezi ambao kwamba umesharafu, ni mwezi ambao kwamba uliotajwa kwa Qur'an peke yake. Hakuna katika miezi mingine 11 iliyotajwa ndani ya Qur'an isipokuwa tu mwezi wa Ramadhan peke yake. Kuna ile miezi minne mitakatifu, Dhulqa'da, Dhulhijja na Muharram na Rajab Mudhar.
Hii ni ile miezi minne mitakatifu. Lakini pamoja na kuwa na utukufu miezi hii minne, mwezi wa Ramadhan nao ukapata sharafu, ukapata utukufu kwa ajili ya baadhi ya mambo makubwa kupatikana ndani ya mwezi huu. Siku zote kitu hupata sharaf ama siku hupata sharaf kwa kutokea kitu fulani. Leo ikifika siku ya Kenya kupata uhuru, hakutakuwa na kazi katika public offices kwa sababu ile siku wanaitambua. Mwezi wa Ramadhan kupata sharafu ni kwa ajili ya mambo mengi. Kubwa kabisa ni kushuka Quran, nuzulul Quran ilishuka katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Mwezi huu kupata utukufu vile vile ni kuwa ndani yake kuna usiku bora, usiku ambao kwamba wa cheo, usiku wa Lailatul Qadr. Yani ni mengi ambayo kwamba yametokea, yamepatikana katika mwezi huu wa Ramadhan, ukafanya ama yale mambo yakafanya mwezi huu kuzidi kuwa na sharafu. Mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa 9 katika Islamic calendar, na huwa ni vizuri sana ama itakuwa ni jambo la kusikitisha wewe Muislamu na ujifakhiri umezaliwa katika dini na usijue mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa mwisho, kuanzia Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada al-Ula, Jumada al-Akhira, Rajab, Shaaban mwezi wa 8, Ramadhan mwezi wa 9, Shawwal, Dhulqaada, alafu mwezi wa 12, wa 12 ni mwezi wa Dhulhijja. Itakuwa ni jambo la kusikitisha na wewe uwe pengine wajifakhiri umezaliwa katika dini na ukiulizwa miezi ya Kiislamu usiijue. Itakuwa ni jambo la kusikitisha kiuhakika. Mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa 9 katika Islamic calendar, na kama tulivyoashiria ni mwezi ambao kwamba kuna mengi yaliyotokea. Vita vya Badri vilipatikana katika mwezi pia huu wa Ramadhan. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, sahaba mkubwa huyu, sahaba ambaye kwamba alikuwa ni mfupi. Ukisoma katika vitabu vya tarikh alikuwa ni sahaba mfupi sana hivi. Hata kuna kipindi alipanda kwenye mtende kumtundia Mtume sallallahu alayhi wasallam mtende. Sasa alivyokuwa kule juu, viguu namna ni vidogo, maswahaba wakamcheka sana Abdullah ibn Mas'ud. Mtume sallallahu ni maswahaba na wana ubinadamu, ni binadamu kama sisi, wana ule ubinadamu. Baada ya maswahaba wenzake kumcheka Abdullah ibn Mas'ud akiwa juu ya mtende, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia maswahaba, la rijlu ibn Mas'ud athqalu fil mizan yawm alqiyamati min jabali Uhud. Masahaba walivyomcheka Abdullah ibn Mas'ud kwa ana miguu midogo, Mtume akawaambia masahaba, miguu ya huyu bwana Abdullah ibn Mas'ud athqalu fil mizan, ni mizito katika mizani, yauma alqiyama, siku ya kiyama, min jabali Uhud, kuliko nini? Kuliko Jabal Uhud. Walokwenda kufanya hija, walokwenda umra, ukifanya ziarat ndani ya Madinatul Munawwara, Jabal Uhud ni jabali kubwa, ni jabali si mchezo. Sasa sawiri lina kilo ngapi? Ni tons ngapi ziko hapo katika hilo jabali? Alafu Mtume akasema uzito utakaokuwa katika miguu ya Abdullah ibn Mas'ud itakuwa ni zaidi ya Jabal Uhud. Abdullah huyu ibn Mas'ud akiwa katika majlis na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ghafla Mtume akamwambia Abdullah ibn Mas'ud, iqra alayya alquran, nisomee Quran. Abdullah ibn Mas'ud akashangaa, akastaajabu, akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kaifa aqra'u alayka alquran wa alayka unzila, nitakusomea vipi Quran ewe Mtume na wewe ndio nteremshiwa? Tatizika Abdullah ibn Mas'ud.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inni uhibbu an asma'ahu min ghairi. Abdullah ibn Mas'ud akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abdullah ibn Mas'ud, mimi napenda kuisikia Qur'an kwa asokuwa nani? Asokuwa mimi. Napendelea kueleza kiswa kama hichi ni kuwa nina hakika pia kama ikiwa Mtume ameteremshwa Qur'an na akapenda kusikia kwa mwingine na niye ameteremshiwa, bila shaka pia mwalimu wangu Ustadh Salim atapenda na iwapenda na iwafurahi kusikia kutoka kwa wanafunzi wake. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa katika mwezi wa Ramadhan, maudhui ni mengi sana ya kuzungumza, lakini ni bora zaidi, ni jambo la kupendekeza ikiwa tutazungumza darsa itakuwa inafungamana na mambo ambayo kwamba yapatikana ama yako ndani ya mwezi wa Ramadhan. Na darsa yetu ya leo ya iftitahi ya ufunguzi, napendelea nizungumzie watu ambao kwamba hawawezi ama wanalazimishwa kutoa fidia katika mwezi wa Ramadhan. Kuna watu sampuli kadhaa hawaruhusiwi ama wakipatikana na dharura fulani hawaruhusiwi ama hawataweza kufunga, lakini itawalazimu wao kutoa fidia. Tuanze kwanza na fidia, tujue fidia ni nini, ndio tuwajue sasa wanaostahiki kutoa fidia. Fidia kama wanavyotueleza wanazuoni, wanatuambia kuwa ni ma yuqaddamu lillah. Fidia ni kila kinachotangulizwa kwa Mwenyezi Mungu ama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Jazaan, fidia kama hiyo inakuwa ni malipo, litaksirin fi ibada, kwa kupatikana upungufu katika. Hii ndio fidia. Fidia ni kitu ambacho kwamba hutangulizwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwa kupatikana upungufu katika ibada. Hii ndio fidia. Na ukirudi katika suratu Ali Imran, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffar falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaban walau iftada bihi ulaika lahum adhabun alimun wama lahum min nasirin. Asema Mwenyezi Mungu, hakika wale waliokufuru, wamatu wa hum kuffar, na wakafa ikiwa hawajabadilika wao ni makafiri, falan yuqbala, hawatakubaliwa, min ahadihim, katika wao yeyote hatakubaliwa, mil'ul ardhi dhahaban, hata lau ardhi hii nzima wakaijaza dhahabu hawatakubaliwa. Kwa nini waijaze dhahabu? Wala wiftada bihi, hata kama ile dhahabu wataitoa fidia. Hapo ndo nilikuwa my point. Fidia wala wiftada bihi, lau hiyo siku ya kiyama wale makafiri baada ya kufa katika ukafiri, dhahabu ikaja ardhi nzima, wakataka kuitoa ile dhahabu ndio wasalimike, basi hawatasalimika. Wala wiftada. Kilima changu ilikuwa ni hichi, mahalu shahid. Ni akina nani ambao kwamba wanastahiki ama inawalazimu wao kutoa fidia? Mtu wa kwanza ni almaridhu alladhi la yurja buruhu, mgonjwa ambaye kwamba hatarajiwi kupoa. Mgonjwa ambaye kwamba hatarajiwi kupoa kabisa. Imeingia katika mwezi wa Ramadhan, mwezi huu umefika, na kuna mgonjwa, na yule mgonjwa kulingana na madaktari ni kuwa hawezi yani ugonjwa wake ndio hivyo mpaka kufa kwake. Kulingana na hali kama ile, mgonjwa kama huyu hatafunga, ataruhusiwa kula, lakini atatoa nini? Atatoa fidia. Na Mwenyezi Mungu ametufanyia sahali.
Saum ni ibada kubwa sana, bali ni katika ibada zote Mwenyezi Mungu atukalifishi. Ndio hata ukirudi katika Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituzungumzia kuhusu hawa watu ambao kwamba ni wenye kushindwa kufunga, asema Mwenyezi Mungu ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Hapa ndio mahalu shahid, point ndio hii. Asema Mwenyezi Mungu wa ala alladhina yutiqunahu, na wale ambao kwamba hawawezi kufunga, hawana nguvu, hawawezi kufunga, fidyatu ta'ami miskini, watatoa fidya, watawalisha nani? Watawalisha maskini. Kwa hivyo wa kwanza kabisa ni mgonjwa ambaye kwamba ugonjwa wake hautarajiwi kupoa. Mgonjwa kama huyu ataruhusiwa kula mchana wa Ramadhan na atatoa fidia. Tutakuja kueleza fidia ni kiwango gani. Mtu wa pili ambaye kwamba anaruhusiwa kula mchana wa Ramadhan na atoe fidia ni sheikhun kabir, ni mtu mzima. Kwa sababu mgonjwa ikiwa ameruhusiwa, mgonjwa aweza kuwa mtu mzima na akawa kijana, si ndio? Mtu wa pili ni sheikhun kabir, ni mtu mzima, miaka ishasonga, yalla pengine mpatie kwenye 90s huko ama 80 wa hawezi kabisa, hawezi kutahamal. Sisi wenyewe vijana tuna nguvu na tukifunga miguu tetema saa nyingine, na ni vijana. Sasa si taklifu kwa alofikisha pengine umri kawa umesonga sana, basi iwaruhusiwa sheikhun kabir, iwaruhusiwa kula mchana wa Ramadhan na vile vile atatoa fidia. Watatu ambaye kwamba anaruhusiwa kula mchana wa Ramadhan na atoe fidia ni almar'atu, ni mwanamke, idha khafat ala aljanin au radhi', ni mwanamke ikiwa ataogopa ama atachelea kwa mtoto aliyoko tumboni. Ni mwanamke hamil, ana mimba, na iwaona nikifunga huyu mtoto ambaye kwamba yuko matumboni pengine itakuwa shida, au pengine daktari amwambie kulingana na mimba yako pengine miezi 6, 7, 8 ama miezi mingapi waruhusiwa kula vyakula vyenye damu, kwa sababu wanawake wenye mimba, mwanamke anapokuwa hamil huwa lazima ale vyakula vya kutia damu, kwa sababu atakapozaa iwe kwake pia ile damu atakavyomwaga sana asidhoofike. Kwa hivyo mwanamke anapokuwa hamil, yule mtoto janin katika tumbo, basi kwa dharura kama hii iwaruhusiwa kula mchana wa Ramadhan, na atakuja kuilipa Ramadhani hiyo na atatoa fidia. Yeye ana viwili, si kama wale wawili tu waliotangulia. Mgonjwa ambaye kwamba hatapona kabisa atatoa fidia na hakuna kufunga kwa sababu haponi, atafunga lini? Sheikhun kabir, mtu mzima huyu naye atatoa fidia, atafunga lini tena naye? Hakuna venye yawezekana ashakuwa mzee alafu arudishwe kijana, mustahili, haiwezekani. Lakini mama ambaye kwamba ni hamil aruhusiwa kula mchana wa Ramadhan kwa ajili ikiwa ataogopea mtoto wake tumboni, lakini atakuja kuilipa Ramadhani yake ama zile ambazo kwamba amelipa, na atatoa na fidia. Vile vile ikiwa mama iwanyonyesha, ndio pia na kunyonyesha si mchezo, yale maziwa akitoka pale huwa ni ataka. Ndio mara nyingi unapata mzazi anapozaa apatiwa supu, yani vyakula vya nguvu, ndio yale maziwa yatiririke vizuri. Kwa hivyo mwanamke pia naye au mama mwenye kunyonyesha pia naye akapatiwa chance kama hii, pia anaruhusiwa kumnyonyesha mtoto wake, na ikiwa amelemewa aruhusiwa kula mchana wa Ramadhan, atakuja pia yeye kuilipa na atakuja kutoa fidia. Ila tu baadhi ya scholars, baadhi ya ulama pia wakatazama wakatuambia hapana, mwenye kunyonyesha mwanamke ambaye kwamba ni mjamzito, wao watalipa tu, hawatatoa fidia. Kwa nini? Wakatoa asbab zao, wakasema lau ala sabili lmithal, sahii mchana wa Ramadhan tuseme Umeenda kuogelea wewe, ama hukwenda kuogelea, ukwenda tu mwenyewe kutulia ufuoni, baharini, swimming pool. Uko pale untulia, wameona kuna mtu yuwazama, kijana huyu ogelea kwenye swimming, yafanya nini? Yuwazama. Obviously utamuokoa. Kwa bahati mbaya ile ukiingia ukimuokoa ile katika yeye, kwa sababu pengine ya kushika ya kuingiza ndani unywe maji na wewe, saumu tayari isharibika. Je, wewe ambao kwamba ulikuwa ukimuokoa utalipa saumu na utoe fidia ama utalipa saumu peke yake? Si ulikuwa waokoa roho ama ulikuwa waokoa nini? Huyu mama ambaye kwamba amekula mchana wa Ramadhani kwa ajili ya mtoto aliyoko tumboni, si waokoa roho ama waokoa nini? Iwaokoa roho, si ndio? Kile kiumbe. Kumnyonyesha mtoto vile vile pia mchana wa Ramadhani ndio aruhusiwe kula, pia iwaokoa nini? Iwaokoa roho. Sasa ikiwa huyu ambaye kwamba amemwokoa mwenzake kwenye maji, iwaruhusiwa yeye kufunga saumu peke yake kwa sababu ile saumu yake imeharibika baada ya kunywa maji, akiokoa roho nyingine. Kwa nini huyu mama naye alikuwa akiokoa roho za mtoto wake mwenye kumnyonyesha ama mtoto wake mwenye tumbo alipe fidia? Kwa hivyo wanazuoni wengine wakapita njia ya pili, wakasema la, mwenye kunyonyesha, mwenye ambaye kwamba ni hamil, ana mimba, atakula, lakini Ramadhan inayokuja atalipa saumu peke yake, hatatoa fidia. Mwingine ambaye kwamba yamlazimu yeye kutoa fidia ni mtu ambaye kwamba alikuwa iwadaiwa Ramadhan, ikapita miezi 11, 11 months zikapita hukulipa deni, mpaka ikaingia Ramadhani nyingine, sasa ikawa wadaiwa wewe. Yani Ramadhani ya last year wewe wadaiwa, haukulipa, na ikawa hakuna dharura, kwa sababu lau kama kuna dharura umesamehewa ya kutolipa. Ala sabili mithal, Ramadhani ya mwaka jana hukuweza kuifunga, ulifanyiwa amalia, ulifanyiwa operation, ukataraji pengine baada ya 6 months utapona, pengine kwa bahati mbaya ikawa ile operation yako haikufanywa vizuri, urudishwe tena ufanyiwe mara ya pili, ukafanyiwa pengine mpaka ije akakutana Ramadhani nyingine ya pili. So unaona sasa hapo kuna udhuru, itakuwa wadaiwa Ramadhani ya mwaka jana, lakini kuna udhuru, ulifanyiwa operation haikufaulu, ukarudishwa tena hospitali, ukakatwa tena mara ya pili pengine, ama ukatengenezwa mara ya pili. Kwa hivyo wewe maadhur hapo. Lakini ikiwa wadaiwa ya mwaka jana na hukulipa na ikafika Ramadhani nyingine, bado pale deni liko pale pale, utadaiwa, lakini utaongeza na fidia. Na hii pia tujaribu pia kuwasaidia wake zetu, tujaribu kusaidia wake zetu. Mara nyingi zinapofika zile siku zao huwa hawaruhusiwi kufunga, au pengine amezaa pengine Shaaban ama amezaa katika mwezi wa Ramadhan, kuna ile damu ya nifas ambayo kwamba ni baada ya kuzaa imetoka, pengine asiweze kufunga. Kwa hivyo baada ya Ramadhan pia sisi wanaume tuwatieni morali. Wajua huwa ni wavivu kihakika. Wewe uko nyumbani hutaki kufunga, mke wako yuadaiwa pengine siku 15, mpatie morali ile siku wewe funga, na yeye mwambie bwana, leo hakuna kupika leo, wapikie tu watoto peke yake, mimi na wewe tu. Yani apunguze zile siku zake, sio wewe wampunguzia, ajipunguzia mwenyewe, ajipunguzia mwenyewe siku zake, lakini wampatia morali kuwa mfunge pamoja. Kwa sababu ikiwa pia naye atajitendekeza mpaka zije siku zipite, iingie Ramadhani nyingine, atadaiwa vile vile, alafu atatoa na fidia. Hawa ndio watu ambao kwamba wanaruhusiwa kula mchana wa Ramadhan na kutoa fidia. Fidia ni kiwango gani? Ni kwa vipimo vya sasa ni kilo 1.5 ya chakula. Fidia kwa vipimo vya sasa ni kilo 1.5 ya chakula. Kwa hivyo katika kila siku, hukufunga siku 10, wewe tu fanya tu hesabu yako, 1.5, kilo 1.5 kwa siku 10 ni ngapi? Haya ndio ile wa alal ladhina yutiqunahu fidyatu tu'amu miskin, chakula kama kile utawapatia maskini. Na una khiari, ni ima kila siku waweza toa ile kilo 1.5, au ukajua pengine ni siku 15 nadaiwa, basi ukatoa kwa jumla moja kwa moja na ukawaganyia wale maskini. Hawa ndio watu ambao kwamba yawapasa wao kutoa fidia. Na mfano wa fidia ni kafara.
Mfano wa fidya ni kafara, japo kuna tofauti kidogo. Kafara ni nini? Alkafaratu ma yustaghfaru bihi al-athim min sadaqatin wa sawmin wa nahwi dhalik. Kafara ni kitu ambacho kwamba utakachokifanya, yani umefanya makosa, ala sabili mithal, umefanya dhambi, umefanya makosa fulani. Sasa kuna jambo fulani ukaambiwa ulifanye ili kutubia lile kosa lako. Baada ya kumaliza lile jambo, inakuwa tayari ile adhabu ambayo kwamba iliyopata ndio ni kama ni kafara yako hiyo. Na kafara ziko sampuli kadhaa. Kuna kafara sampuli kadhaa, napenda nzitaje. Kuna kwanza kama kafaratul yamin, kafara la kuapa. Kafaratul yamin, al-yamin manake ni kuapa Mwenyezi Mungu, kuapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, kama ilivyokuja katika Suratul Maida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akilieleza ili kafara la mtu kuapa, asema la yuakhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum walakin yuakhidhukum bima aqadtumul ayman fakaffaratuhu it'amu 10 masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum au kiswatuhum au tahriru raqaba faman lam yajid fasiyamu thalathati ayyam dhalika kafaratu aymanikum idha hafaltum wahfadhu aymanakum ila akhir aya. Kafara la mtu mwenye kuapa. Asema Mwenyezi Mungu katika Suratul Maida aya 89, la yuakhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum, Mwenyezi Mungu hawapatilizi ama hawachukulii kwa viapo ambavyo kwamba ni vya upuzi. Kwani kuna viapo vingine, ala sabili mithal, kupite mtu hapa fulani, baada yule mtu kupita uje wewe tena unamwona fulani bwana ampita hapa, nikwambie bwana amepita sasa hii. Ule mwenye kuuliza pengine awe na wasiwasi, mimi nikukariria mara pili, wallahi ampita hapa. Sasa ile hiyo wallahi ni ile ndio ile lahu, yani hizi viapo vya kawaida hivi, yani si ile serious. Sasa hiyo haina mushkil, tatizo liko hapa mbele. Walakin Mwenyezi Mungu sasa asema walakin, lakini yuakhidhukum, Mwenyezi Mungu atawaadhibu ama atawapatiliza nyinyi bima aqadtumul ayman, zile viapo ambavyo kwamba mmevitilia mkazo. Mwenyezi Mungu sasa hapo ndo hataki mchezo. Viapo vya kutilia mkazo ni kama vipi? Ala sabili mithali, ukosane na mtu wewe, baada ya kukosana na mtu, wallahi wabillahi, mimi usiniongeleshe na sitaongea na wewe kabisa. Sasa hapo hakuna, hiyo ni serious hiyo, wallahi sitaongea na wewe. Sasa wakati utakapokuja kuongea na yeye, si umeapa wewe hutaki kuongea na yeye, si ndio? Ushaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu na hasira zako. Wakati utakapoamua kuja kuongea naye sasa, hakuna rahisi. Kuna kafara fa utoe wewe. Ni kafara lipi ulitoe? Sasa ndo hapa fakafaratuhu, kafara lake sasa hivi. Sumu hapo hutaki kuongea na mtu wewe fulani bwana, sumeteta. It'amu asharati masakin, ndio Mwenyezi Mungu akusamehe kwanza, badala ya ushamua lile kafara lako kuliondoa, utalisha maskini 10. Na hii ni adhabu, yani manake siku nyingine hizi viapo zako, chunga viapo vako, utalisha maskini 10. Alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utawalisha vipi? Akasema min awsati ma tut'imuna ahlikum, tena walishe kile kile chakula cha katikati ambacho kwamba walisha watu wako. Yani usijikalifishe, kwa sababu tusifanye ujanja. Ushaapa sasa, umeambiwa kulisha maskini 10, uwaite, alafu uende pale kwenye kibanda ununue mboga pale na cabbage hapo, ukatekate na unajua sima ndio mteremko kidogo, pige sima hapo, haya uwaite 10 walishe. La, na pengine kwako wewe si mlaji wa sima, pengine sima ikipikwa kwako imekosa njia, pengine imekosa njia. Kwa hivyo unachokila wewe siku za kawaida, walisha hawa maskini 10, ndio kafara la kwanza hilo. Au kiswatuhum, ama uwavalishe, yani kuanulia nguo, na itategemea na zile nguo ambazo kwamba zatumika. Nguo fulani, haya wanulie maskini 10 nguo, ndio lile kafara lako usamehewe. Au tahriru raqaba, ama uache mtumwa huri. Sasa hii mambo ya watumwa tena hakuna. Alafu Mwenyezi Mungu akamalizia akituambia faman lam yajid, sasa ikiwa hukupata, Yani huna chakula cha kuwalisha maskini 10 baada ya kile kiapo chako, si ndio? Wala huna pesa za kununua nguo, wala hii mambo ya mtumwa hakuna. Basi fasiyamu thalathati ayyam. Unaona venye mambo ni serious. Utafunga siku ngapi? Siku 3. Hii ikiwa ni message nzuri kwa tuchunge viapo vyetu, na tuvitumia sana sisi viapo vya kwamba bima aqadtumul ayman, zile viapo vya serious. Ujue kafara yake ni hiyo, kulisha maskini 10 ikiwa kile kiapo umeamua kurudi nyuma, au kuwavalisha maskini 10, au kufunga siku 3. Kafara la pili ni kafaratu dhihar. Kafaratu dhihar ni kafara ambalo kwamba pia nalo si mchezo. Na kafara kama hili ni an yushabbiha rajulu zaujatahu, ni mwanamume amfananishe mke wake bimraatin muharrama, kwa mwanamke mwingine ambaye kwamba ni wa haramu, ala ta'bid, tena kwa maisha kabisa. Kafaratu dhihar, yani dhihar ni mwanamume, wewe mume umwambie mke wako maneno ambayo kwamba ni ya kujiharamisha kwake wewe mwanamume. Ala sabili mithal, umwambie mke wako anti alayya kadhahri ummi, umwambie mke wako wewe mke wangu, kwangu mimi wewe ni kama mgongo kwa mamangu. Yani ushamharamisha, hakuna anaweza ilala na mamake, si ndio? Hakuna, ni haramu moja kwa moja. Sasa pale tayari utakuwa umeshajiharamisha kwa yule mwanamke tayari moja kwa moja, ndio inaitwa dhihar. Na imekuja hii, iliwahi kutokea wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iliwahi kutokea katika Suratul Mujadala ama katika Suratul Mujadila, ito unavyopenda. Ukiita Suratul Mujadala utakuwa maanisha sura ya conversation, majadiliano, si ndio? Ikiwa utaita Suratul Mujadila, sura ya mwanamke mwenye kujadili, mujadila itakuwa ni ismu fa'il ya jadala. Kuna mwanamke wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aitwa Khawla binti Thalaba. Khawla binti Thalaba, mume wake ambaye kwamba ni Aus bin Samit aliwahi kumwambia maneno kama haya. Walikorofishana, basi akamwambia wewe bwana ni kama wewe kwangu mimi ni kama mgongo wa mamangu. Yani akajiharamisha kabisa kwa ule mwanamke. Huyu mwanamke akaenda kumshtakia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kesi kubwa, akamshtakia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshtakia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio ikashuka sura kama hii, Suratul Mujadila. Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Ikashuka sura kama hii, qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha, hakika amesikia Mwenyezi Mungu neno la mwanamke ambaye kwamba tujadiluka, akujadili ama akuuliza wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi zawjiha, kuhusu bwanake, watashtaki ila Allah, na huyo mwanamke wamlilia Mwenyezi Mungu, yamshtakia Mwenyezi Mungu, wallahu yasma'u tahawurakuma, na Mwenyezi Mungu iwasikia hiyo conversation, yani ya mtume na nani na huyu mwanamke. Ikaendelea sura yenyewe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, walladhina yudhahiruna min nisaihim, na wale ambao kwamba wanawafanyia dhihar wake zao, thumma yauduna lima qalu, alafu wanarudi, wana retreat. Yani ushajiharamisha kwa yule mwanamke, umemfanya kama mamako, alafu unarudi nyuma. Yani sasa pengine ulikuwa na hasira, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, amfanya kitu kadhaa. Sasa thumma yauduna lima qalu, alafu wanarudi kwa walioyasema. Nini atafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Asema fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa. Wewe bwana, ukiwa ushafanya hivyo, kwanza utamwachilia mtumwa huri kabla an yatamasa, kabla hujamrudia mke wako tena kwenda kustarehe na yeye. Faman lam yajid fasiyamu shahraini mutatabi'ain, ikiwa pengine hakuna mtumwa ama huwezi kutoa mtumwa, ni kufunga miezi miwili tena mutatabi'aini, kwa kufuata. Lau utafunga uchoke pengine siku ya 30 ama 31, uamue kula kwa raha zako, yafutwa ile, utaanza tena moja.
Kwa sababu angalia Mwenyezi Mungu, fasiyamu shahraini mutatabi'ain, kwa kufuatana. Faman lam yastati, ikiwa hukuweza, fa it'amu 60 miskina, ni kulisha maskini ngapi? Kulisha maskini 60. Dhalika litu'minu billahi, hiyo yote Mwenyezi Mungu kutuwekea ndio tupate kumwamini yeye. Wa tilka hududullah, na kuna mipaka ya Mwenyezi Mungu tusipite hivi hivi tu, yani hakuna rahisi, yani Mwenyezi Mungu hataki kutuonesha kuwa kuna rahisi. Hii ni kafara la mwenye kufanya dhihar. Kafara ambalo kwamba nimekuwa nimelikusudia ni kafara la mtu ambaye kwamba amemwingilia mke wake mchana wa Ramadhani. Lau imetokea umemwingilia mke wako mchana wa Ramadhan, na hili pia iliwahi kutokea wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iliwahi kutokea. Nikuja bwana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mtume, ya Rasulullah, halakt, nimeangamia. Mtume akamuuliza, wama ahalakak, kitu gani kinkuangamiza? Akamwambia, bwana, namuingilia mke wangu mchana wa Ramadhan. Kwa hadithi ndefu ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha ima amwache mtumwa huri, la sivyo afunge miezi miwili kwa kufuatana, la sivyo awalishe maskini 60. Hili ndio kafara la mwenye kumwingilia mke wake mchana wa Ramadhani. Na iwe kwa hali yoyote, awe ni yeye amekushika, ni wewe chuma ndio utatoa hiyo kafara. Iwe ni wewe umetaka, ni wewe basi wewe mwenyewe utatoa kafara kama hili. Ila moja katika mawili, ima umelazimishwa, pengine mchana na sijui itakuwa kulazimishwa kwa vipi, sijui nipige mfano gani, yani kulazimishwa, sijui nitumie mfano upi, sijui yani mchana wa Ramadhani watu wameingia nyumbani kwako bwana, watu wanajua jamani Muislamu na hafai kufanya starehe mchana wa Ramadhani, ingia huko bwana starehe na mke wako, kama itaswihi huo mfano pale bwana, wewe hata usichelewe, umelazimishwa, na pengine lau hutafanya hivyo pengine utadhuriwa, pengine jamaa shika panga, wewe pale piga, tawakal tu, haina tatizo wewe tu. Na baada pale wewe endelea na somo yako, hakuna mushkil. Hii njia ya kwanza kwa kulazimishwa, ijbar. Njia ya pili wanaposema wanazuoni ni nisyan, kusahau. Na pia hii nayo pia we kusahau, sijui nipige mfano upi pia, yani mtu asahau kama ni mchana Ramadhani. Tujale basi, pengine amelala, ameamka pengine kutoka asubuhi amechoka, amerudi nyumbani pengine saa 4 saa 5 amelala, jua hajui kama pengine ni mchana Ramadhani, akiamka saa 9 saa 10 mke wake naye pengine yuko hapo. Haya, wa ala Allah, ikiwa itawezekana pia kusahau. Hizi njia mbili peke yake ndio utakuwa umesamehewa, hakuna njia nyingine. Na Mwenyezi Mungu yuwatupenda. Wallahi lau tungekuwa yani mchana wa Ramadhan tumeachiwa, yani sasa yani bwana ala rahatna, yani kwa raha zetu, tungeanguka barabarani. Hii Mwenyezi Mungu kutuwekea kwa sababu kuna mambo mengi yani lau utaribu nayo saumu yako, adhabu kidogo inakuwa ni takhfif kama hizi za fidia. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu atuweke katika starehe? Kwa nini? Wallahi lau ingekuwa imeachwa open, imeachwa hivi hivi, bwana, yani namaanisha kuwa yani waruhusiwa kulala na mke wako mchana wa Ramadhan na ukimaliza endelea na saumu. Leo ingekuwa twaruhusiwa, tungeanguka. Yake ni sehemu yataka nguvu bwana pale, alafu tutaanguka hapa njiani tu, utakuja kubeba ule tu msikitini hapa ama upeleke hospitali. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atupenda kutuwekea hii adhabu kali, yani ya kulisha maskini 60, kufunga miezi miwili au kumwacha mtumwa huri, yani manake tusikaribie. Japo mtu anapofunga twaruhusiwa kufanya mudaaba romance, lakini pia usikaribie. Mtume aliwahi kufanya, lakini katika hadithi kama ilivyokuja, kana amlakakum liirbihi, Mtume alikuweza kujicontrol, Mtume alikuweza kujicontrol. Na wanazuoni pia wameingia deep sana kueleza masala kama haya. Pia lau imetokea ukafanya, baada ya kufanya ukakaa, baada ya 2 ama 3 hours ukataka kurudi tena, je, sasa itakuwa ni miezi 4 ama itakuwa vipi? La, lao imetokea na ukafanya ukamaliza ukakaa tena pengine saa 11 ukaamua tena kurudi, itakuwa ni ile ile, itakuwa tu ni maskini 60. Hakuna maskini piga 60 times 2 120, la, ni ile ile. Lakini siku zikiwa tofauti, ikiwa ni leo Utakuwa kafara lako ni kulisha maskini 60 ama kufunga miezi miwili kwa kufuatana. Ikiwa tena kesho ukajitendekeza tena, bado itakuwa ni vile vile. Ikhwatal iman, ilikuwa darasa ilikuwa tumepanga mpaka saa 7, saa 8 kasrobo nimwache mwalimu wangu ani, kama kuna pahali pa kurekebisha arekebishe, na kama pia ni kwenye kutia taalika atie, lakini naona muda nao pia umekimbia. Tutamalizia hapa inshallah, na zingine zilizobaki pia kuna kafaratul qatli, siku sijaizungumzia kafara la mwenye kuua kwa bahati mbaya, pia kuna kafara lake nimeruka hiyo. Inshallah katika siku zinazokuja pia tutakuja kuelezea. Mpaka hapa inshallah nitakuwa ni mwenye kukoma. Kama tumeteleza pahali, mwalimu wangu Sasalim atarekebisha. Kama pia kuna suala pia mimi siwezi jibu mbele ya mwalimu wangu, yeye ndio atakayojibu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.